Wazazi na walezi wameshauriwa kuwasaidia watoto wao kuwajenga kimaadili na wasiwaachie walimu kazi hiyo peke yao kwa kisingizio cha kukosa muda, wakielekeza muda mwingi kwenye utafutaji wa maisha.
Kwa hiyo mwashike mkono na pia muendelee kuwalea hawa watoto, bado ni wadogo. Dunia imebadilika kidogo, kuna changamoto nyingi sana mtaani huko, uhuni ni mwingi. Watoto muendelee kuwalea katika maadili mazuri wazazi, kwa sababu tunafahamu baadhi ya wazazi wako bize sana, wanawaacha watoto mikononi mwa walimu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tena jioni akirudi nyumbani, mzazi hana tena muda na mwanafunzi. Mimi ni wasihi tu kwamba muwe karibu na watoto la kutupatia elimu. Na sisi kama serikali, kama halmashauri ya jiji, tunafurahi sana na tunawashukuru wamiliki wa shule za zisizo za serikali kama hii Socrates ambao wamekuwa wakitupa matokeo mazuri sana yanayotufanya kila mwaka ndani ya miaka 6 tumekuwa tukishika nafasi ya kwanza kitaifa. Kati ya halmashauri 180 na kitu tunashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni michango, tuseme ni juhudi za shule zetu za serikali, lakini zaidi sana hizi za private.
Imeelezwa kuwa mafanikio ya halmashauri ya jiji la Arusha kushika nafasi ya kwanza kati ya halmashauri zaidi ya 180 zilizopo hapa nchini kuna mchango wa shule zisizo za kiserikali. Na hapa Joseph Mnyore, mkurugenzi mwanzilishi wa moja ya shule binafsi zinazotoa mchango wa elimu, akaeleza namna alivyoanza.
So kwenye chumba changu pembeni hivi nikachukua mtoto wa jirani nikamwambia kaa hapa tusome. Basi nikaanza kumfundisha Kiingereza, mamake akapenda kwamba mbona anaendelea vizuri. Basi ndo mamake akaanza kunisaidia kuleta na watoto wengine hapo ndani. Kwa hiyo nilianza na mtoto mmoja anaitwa Hassan, namfahamu mpaka leo 2017, lakini hiyo haikuwa kama shule, ilikuwa ni kama na ndoto tu kwamba naweka watoto pale, mtoto mmoja soma hapa, alafu baada ya hapo ndo wakawa wawili, watatu. Thereafter nikagundua kwamba wazazi na watoto wananipenda, sasa wanaanza kuja kuja. Walipofika 7 nikagundua kwamba hii inakuwa shule sasa. Ndo nikaanza sasa 7 2020, baada ya hapo 2021 wakawa kila mwaka wanaongezeka wanafunzi angalau 100 hadi 150 hivi. 100 150 hivi. Sasa hivi tunachezea kwenye wanafunzi 450 na kitu hivi.
Wakizungumza kwa niaba ya wenzao waliohitimu darasa la saba, wamesema pamoja na changamoto walizokumbana nazo wamefanikiwa kuhitimu, huku wakisisitiza nidhamu kwa waliobaki.
Shule ya Socrates kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye vipaji wanavitumia vipaji vyao katika kufikia malengo yao, hasa kama tunavyotambua kipaji au vipaji ndicho au ndilo jambo ambalo linaweza kukufanya ukaenda mbele. Wapo watu ambao wametumia vipaji vyao na wakafanya mambo makuu au makubwa na wameleta mafanikio makubwa sana katika jamii. Ndio maana sisi shule ya Socrates pia tumebase kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mwenye kipaji anakitumia kile kipaji chake kuhakikisha kwamba anafikia ndoto zake.
Na waasa wanafunzi wenzangu wanaobaki hapa shuleni wawe na nidhamu, wasome kwa bidii, maana elimu ndio kitu muhimu katika hii dunia. Bila elimu huwezi fanya chochote. Na wale tunaenda mtaani kama marafiki zangu hapa na mimi pamoja na mimi, tunaasa tuwe na nidhamu, tusijiunge na makundi mabaya ya wizi.
Masomo. Kwa hiyo vyote hivyo ni unatakiwa uvumilie na kuvikabili vyote hivyo wakati unasoma. Na pia sio kwamba tumemaliza darasa la saba ndio tumemaliza shule, pia mbele pia kuna maisha na tunaenda kusoma. Huko mbele pia tutajitahidi kuwa wanafunzi watiifu wenye maadili mema na kuzidi kukuza jina zuri kutoka shule hii na sio mambo mabaya.
Inamaanisha umesoma, umeenda mpaka chuo kikuu, umekuwa umeitwa daktari, umeitwa profesa, Hakuna mtu hata mmoja ataweza kukichukua hicho kutoka kwako. Pesa mtu anaweza kakunyang'anya, uko na mashamba mtu anaweza akayachukua, lakini masomo hakuna mtu yoyote ataweza kuyachukua kutoka kwako. Tunaelewana jamani?